Hatimaye Selemani Mwalimu amechagua nyekundu na nyeupe. Namaanisha nini? Selemani Mwalimu ameweza kuichagua klabu ya Simba Sports Club, na hii ni kutokana na kuona katika klabu yake ya Wydad Casablanca kuwa nafasi ya kucheza itakuwa ndogo, kwani usajili unaofanyika huko ni wa hatari, na amechagua kuchezea Simba Sports Club ili kiwango chake kisishuke. Je, akiwa na Simba Sports Club ataweza kuingia katika mfumo wa Fadlu Davids? Ataweza kucheza katika first 11 ya Fadlu? Maana tunaona katika safu ya ushambuliaji kuna wachezaji kama Jonathan Sowah ambaye ameanza kuwaka katika klabu ya Simba, pamoja na Steven Desse Mukwala naye anaonyesha kiwango kile kile. Je, kitu gani ambacho Selemani Mwalimu atakuja kukiongeza, kukibadilisha katika kikosi cha Simba? Hilo lote tunaliachia katika benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Fadlu Davids. Lakini Selemani Mwalimu kiwango chake tunakijua tangia akiwa na Fountain Gate mpaka kufikia Wydad Casablanca, na akiwa Wydad amecheza mechi tofauti tofauti ikiwemo mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya kutokea pale Italy, inamaanisha Serie A, Juventus, na ameweza kuperform vizuri na kuonyesha kiwango chake. Lakini Mungu si Athumani, ni kutokana na nafasi finyu kwenye kikosi cha Wydad Casablanca ameamua kuja kucheza katika timu ya Simba Sports Club. Kila laheri Selemani Mwalimu katika kazi yako mpya na Simba Sports Club. Nenda ukaivae jezi nyekundu na nyeupe na ukapiganie namba, kwani mashabiki wa Simba wanasubiria kuona kitu ambacho utakiongeza kwenye safu ya ushambuliaji. Mimi ni Dickson Lawrence Sabuni, hii ni T Media, tetesi za usajili pamoja na update za michezo nazipata hapa katika T Media 1. Endelea kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare ili mwingine pia aweze kupata tetesi hizi. Hiyo ni deal done au tayari washachinjika Selemani Mwalimu, nyekundu na nyeupe, na ameweza kujitambulisha mwenyewe kwenye peji zake za Instagram baada ya kuona anacheleweshwa kutambulishwa.